Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ametupa, ametuleta tena katika madhabahu hii ya hewani ili tukapate kuweza kulihudumia neno la Mungu. Kwa hiyo popote pale unapotusikiliza, tunakualika kama uko hii kanda ya Ziwa, basi tunakukaribisha, mwalike ndugu yako pia aweze kufungulia 103.3 Living Water FM. Lakini kwa wenyeji wa nyanda za juu kusini, yani Mbeya, Songwe, Njombe, Iringa, Sumbawanga na mikoa mingine na ng'ambo kidogo ya kule Tunduma na Chitipa maeneo ya Malawi, basi tunakukaribisha sana. Unaweza kutupata kupitia 101.7 megahertz Adonai FM. Unaweza kutupata huko na ukaweza kubarikiwa. Lakini pia kama unaweza ukamweleza mwenzako, tunapatikana pia kupitia Facebook. Tunapatikana kupitia Facebook. Unaweza ukaangalia ukitafuta Laurent Magike, basi ukiona page yangu hiyo ukilike, basi unaweza ukanifuatilia popote pale. Lakini pia tunapatikana kupitia YouTube channel yetu inaitwa Living Water Plus. Ukiandika Living Water Plus unaweza ukapata habari mbalimbali za kijamii, lakini pia utapata mafundisho haya kwenye channel hiyo. Lakini tunapatikana pia kwa YouTube inaitwa Distance News. Ukipata Distance News unaweza pia ukasubscribe na utakuwa ukitufuatilia. Na pote huko utaweza kupewa linki mbalimbali ambazo zinaweza kukupeleka katika blog zetu. Utajifunza neno la Mungu na utaweza kupata mambo mengi sana ambayo tunayafanya hapa. Basi bila kupoteza wakati, ningependa kukualika siku ile ya kesho. Hakikisha unafika pale Kiseke kwa wenyeji wa Mwanza, Kiseke A. Utaweza kupata neno la Mungu, lakini utaweza pia kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali mtaweza kuombewa na kuweza kupata baraka za Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wacha tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, wewe si mtu tukasema uongo. Baba, umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Ninakutukuza na kulibariki jina lako. Wakati huu ni mzuri ambao Baba umempa mtumwa wako nafasi ya kuweza kusimama ama kuketi katika madhabahu hii na kulinena neno lako kwa usahihi. Na kusi basi neno hili uliweze kulipaka mafuta kwa Roho yako Mtakatifu likapate kuweza kugusa maisha ya kila mmoja ambaye Bwana anatufuatilia kwa njia yoyote ya redio ama Facebook ama TV ama YouTube, popote pale anapotufuatilia Baba, ukapate kuweza kugusa maisha yake na kuweza kumfungua kabisa. Umpe kufahamu ukweli ili akapate kuweza kukaa huru katika jina la Yesu. Amen.
Amin, amin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri, na leo kwa sababu ya muda wetu mfupi tutaweza kujifunza somo linaloitwa tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema, Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe neema na amani na ziongezwe kwenu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, Usionyauka uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thawabu kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa faraja isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayo wafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionenwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa tumeyahubiri kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, tunajifunza neno fupi hapa leo, lakini litakuwa ni neno ambalo la baraka kwako. Kwa hiyo hebu fungua moyo wako na kuweza kuwa tayari kupokea neno hili ambalo litaweza kuwa tu sio baraka kwako, lakini likawa pia baraka kwa watu wengine. Maandiko tumeona katika mstari wa 5, Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa tunaona maandiko yakieleza jinsi ambavyo kuna watu ambao wanalindwa na nguvu za Mungu. Na watu hawa ni watu wa namna gani? Watu hawa ni wale watu ambao wamezaliwa mara ya pili, wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, soma kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma mpaka mstari ule wa 11 ama 12, Biblia inasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, yani neno, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Alitumwa mtu mmoja kutoka mbinguni ili aje aweze kuishuhudia nuru, lakini yeye hakuwa ile nuru. Maana ile nuru halisi itakapokuja katika ulimwengu atamtia nuru kila mmoja. Alikuweko ulimwenguni, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kuna watu ambao walimpokea huyu nuru au neno la Mungu, walipompokea wakapewa uwezo. They've been given power to become the children of God. Walipewa uwezo. Kwa hiyo mtu hawezi kujifanya Mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu kwa nguvu zake, lakini anapewa uwezo. Walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hao hawakuzaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu wala kwa damu. Hapana, hao wamezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuweko ulimwenguni, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watu wa namna hii Biblia inasema ndio wale waliaminio jina lake. Sasa hao walioliamini jina la Yesu, halafu wakamwamini kwamba alikuja duniani akafa msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Wanapoamini namna hiyo, wanapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana yake unaingia katika familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo mtume anasema sisi sasa si wageni ama wapitaji, eh? Sisi ni wenyeji wa nyumbani mwake Mungu. Mtu anapokuwa ameokolewa anafanyika kuwa mtoto wa Mungu, anafanyika kuwa raia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. We are no longer a strangers, but we are a citizenship. We have a citizenship of heaven. Sisi sio wapitaji tena wala wasafiri. Sisi sio wapitaji wala wageni, bali sisi ni wenyeji wa nyumbani mwake Mungu. Uraia wetu ni wa mbinguni. Sasa watu hawa japo wanakaa hapa duniani, wako na uraia wa aina mbili. Wana uraia wa mbinguni na wana uraia wa duniani. Ni watoto wa Mungu ambao sasa wako katika dunia hii na Baba yetu akiwa mbinguni. Biblia inasema watu hawa wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. We are protected by the power of God through faith.
Amen.
Kwa njia ya imani. Hatulindwi na nguvu za Mungu kwa njia ya sayansi. Hatulindwi na nguvu za Mungu kwa njia ya kisiasa, hapana. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu sasa hivi wameshaanza kujichanganya.
Amen.
Watu wakuu ambao walikuwa wanahubiri imani wameshaanza kujichanganya, hasa majira haya ambayo yametatanisha, yani dunia imetatanisha, yani njia imetatanika, na kila mtu hataki kutoka duniani, anataka aendelee kuishi. Korona imeleta ni kama mtikisiko fulani. Mwaka jana ni kama ulikuwa absorbed na ile imani. Rais akasema bwana, sisi tunatangaza maombi, tukafunga siku tatu. Baadaye akasema anatangaza korona imekwisha, na watu wote wakawa na imani, kila mtu anatembea kwa ujasiri, hana barakoa, na tukaenda hivyo mwaka mzima. Mwaka huu tena tumeendaenda hapo mwezi wangapi wangapi, hatimaye tena kimeibuka kijamaa. Kimekuja sasa kinajiita kidelta na kimekuja na jina jingine. Nilikuwa nasoma jarida moja jana, tena sio tu Delta, ipo tena na kirusi kingine tena cha corona kenyewe kinaitwa Lambda. Lambda. Sasa kuna sasa huyo jamaa anawaambia sasa hivi kwa sababu kuna corona hiyo nani Delta, wimbi la tatu inaitwa Delta, wanaita variant moja inaitwa Delta, mwingine sasa amekuja mwingine anaitwa Lambda. Sasa yule jamaa anawaambia sasa inabidi watu, ni daktari anasema yani kwa sababu sasa huyu kirusi ndio mbaya zaidi, yani it's more deadly. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa watu mwe mnavaa barakoa mbili mbili.
Utapumuaje sasa?
Wewe sasa uchague upumue ama ufe. Sasa barakoa mbili mbili kwa sababu kirusi lambda ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mpendwa msikilizaji wangu, nipende kukuambia kwamba iwe ni Delta, iwe ni wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu, hata likija wimbi la 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watoto wa Mungu, we have to know this, tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mtu ambaye anashika sayansi, sasa hapa ndipo anapotuona kwamba walokole ni wewe unaoenda wazimu, kwa sababu wanaongea vitu visivyoonekana, lakini haimaanishi kwamba vitu visivyoonekana havipo. Na uzuri kabisa Tanzania, watu wengi tunaamini kwamba yuko Mungu, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni Mhindu, awe ni Mbudha, hata wapagani, watu ambao hawajaamua kuingia mlango gani, lakini njia, yani jambo zuri kabisa, tofauti na mataifa mengine, Watanzania karibu wote wanaamini kwamba there is God There is a living God even if he is not seen.
Amen.
Haonekani kwa macho, lakini yuko Mungu. Watu wengi wanaamini hivyo. Sio nchi kabisa ya kipagani Tanzania hata kidogo. Watu wengi, most of the people, they believe that there is God. There is a living God. Ni kuna watu, kuna Mungu anayeishi mahali fulani, japo hawajawahi kumuona kwa macho, lakini wanasema yuko Mungu anayeishi. Na ndio maana unaweza kuona jambo lolote, mtu anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Ina maana anajua kuna Mungu, hajawahi kumuona. Na ukimwambia kwamba prove Mungu yuko wapi, hawezi kuprove hilo, lakini anaamini kwamba yuko nani? Yuko Mungu.
Mungu.
Hiyo ni stage, ni hatua nzuri sana kwa Watanzania kulielewa neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa mimi ninaongea na watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siongei na watu wa sayansi. Sayansi ni nzuri wala hatuikatai, lakini mimi ninanena hapa habari ya imani. Unajua same time sayansi na imani, they are two different things are contrary. Ni mambo mawili ambayo yametegeana mgongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sayansi inasema kuna mambo yasiyowezekana, lakini imani inasema hakuna jambo lisilowezekana kwake aminie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sayansi inasema kuna mambo magumu. Biblia na imani inasema hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Kwa sababu unaweza kuona vitu hivi vimetegeana mgongo. Kwa mfano katika misamiati ya kule mbinguni hakuna msamiati unaosema haiwezekani. Misamiati yani mbinguni hakuna kitu kusema haiwezekani. Hakuna kitu kisichowezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yote yanawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sayansi inasema ukipanda kwenye maji, yani uko kwenye mtumba afu ukashuka kwenye maji, sayansi inasema utazama. Ili usizame lazima kuna kitu fulani kisayansi kifanyike. Watengeneze ile kitu fulani afu katikati liwe na vacuum. Sasa ile vacuum hata kama ni chuma kizito namna gani, wanatengeneza ni uwazi pale katikati. Kwa hiyo kile chuma kinakuwa na uwazi katikati. Sasa ile vacuum inatunza hewa ambayo inazuia kitu. Sasa ile hewa iliyokaa mle, kwa sababu limekuwa ni kama lipira fulani hivi, haiwezi kuruhusu lizame hata kama ni zito. Ndivyo wanavyotengeneza. Unaona meli ni chuma ni zito, lakini halizami. Kama ukilitengeneza tu hivyo ni chuma tu bila kutumia sayansi hapo, lazima litazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lakini imani inasemaje? Yesu alitembea juu ya maji. Alitembeaje? Haya, tuseme Yesu si ni Mungu. Petro pia naye alitembea juu ya nini?
Ya maji.
Alitembea naye juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naye alitembea juu ya maji, maana alimwambia Bwana, ikiwa ndio wewe, niambie na mimi nije kwako. Akamwambia njoo. Yeye naye akaanza kutembea juu ya maji, akaenda kwa Yesu. Lakini sayansi haikubali hivyo, haiwezekani. Bahari ya Shamu iligawanywa kwa njia ya imani. Kwa hiyo sasa tunavyoongea hapa, usichanganye wala usiseme mchungaji mbona anahubiri maneno ambayo ni kama ya mwenda wazimu. Kwa sababu wewe kosa lako unachochanganya, unachanganya imani na sayansi. Unaona watu wamevutana vutana hapo wiki iliyopita, oh, barakoa sijui nani anasema barakoa, mwingine anasema lazima tuvae, kwani imani ikoje? Tunatumia akili ipasavyo, tunafanya nini, tunafanya nini? Tatizo la watu hawa wanachanganya vitu viwili, wanachanganya imani na sayansi, na wanataka vitu vyote viwakubali kwa pamoja. Ukishachagua sayansi ni vigumu kuhubiri imani. We mkweli kabisa. Ukishachagua sayansi ni vigumu kuhubiri nini? Imani. Kwa sababu sayansi itakutisha mambo mengine ili uogope, lakini imani inasema hakuna cha kunitisha. Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama nini? Kama simba. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Imani inasema hapana. Hapana, mambo mengine lazima utumie akili. Wewe unafikiri Daudi angetumia akili angemvaa nani Goliath? Asingemvaa, kwa sababu anajua angemchana chana wale wenzake wote wa Israeli, kwa sababu alikuwa anatumia akili walishindwa kwenda kumvaa yule. Kwa lazima akili itumike kidogo, lakini uiachilie imani ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi Daniel angetumia akili, asingekubali kwamba asingekubali kwenda kutupa kwenye tundu la simba. Ni lazima angetimiza maagizo ya mfalme.
Lakini kwa sababu alitumia imani akasema, hapana, mimi imani inaniambia hivi, siwezi kuabudu ama kusujudu miungu mingine hata kama siku moja au dakika. Mungu wa kuabudiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo akasema basi litakalotokea na litokee, lakini mimi ni lazima nimwamini, nimwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo akaendelea kumwomba Mungu aliye hai. Biblia inasema akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti asubuhi, akapiga magoti mchana, akapiga magoti na jioni. Kwa hiyo akamkamata kwa sababu alikuwa ameasi na kuiacha sheria ya mfalme. Kilichofuata ni kutupwa kwenye tundu la simba. Hakutumia sayansi. Wakati anatupwa kwenye tundu la simba, angebadilisha maamuzi yake, asingetupiwa humo, na leo tusingekuwa tunamtaja. Meshak, Shadraka na Abednego wangetumia akili ipasavyo, wasingekubali kutupwa kwenye tundu la moto, kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo lazima utenganishe hivi vitu. Vitu hivi ni kama vinafanya kazi pamoja, lakini yani lazima uvitofautishe. Usivyo vitofautisha basi utachemsha. Hapa saizi tunahubiri, tunatumia sayansi, lakini sayansi haituiruhusu kutuingilia kwenye imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa mimi ninaongea na watu walio na imani.
Amen.
Watu walio na imani, mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, sasa pameingia na hofu kubwa sana duniani. Watu wanakufa, watu wanakula malimao. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anawashauri watu, sijui alikuwa anachekesha, anasema wewe, yani hakikisha kwenye mlo wako unaweka machungwa ya kutosha. Mimi nakula machungwa hata 15. Nikasema sasa huyu hapo sasa ndo kwenye kutumia akili ipasavyo, kwa sababu virutubisho unavyovitaka chungwa moja linatosha, hata kipande tayari utakuwa umepata vile virutubisho, sio kula unywe jagi zima ndio upate vitamini C. Wewe uking'ang'ana kula malimao ule unywe jagi zima utamalizwa, madonda ya tumbo yatakushambulia.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni kujua kwamba tunachoongea hapa, mimi ninaongea mambo ya imani. Kwa hiyo wale wanaoamini, ujue jambo moja, huenda ulikuwa ulijui kwamba we are protected by the power of God. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umewahi kuwaza hiyo nani Dennis?
Amen.
Kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Sasa huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Mungu wetu ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu huyu ndio aliyezifanya mbingu na nchi. Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema, na kila kitu ambacho tunakiona leo ni Mungu alisema peke yake. Na hata mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, kwa uwezo wa kimungu. Sasa popote tunapoenda baada ya kuwa tumeokolewa, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Nikutie moyo kwamba huwezi ukaenda kaburini kama wewe ni mtu wa imani. Hautaenda kaburini, utaenda kaburini ukiwa na umri mkamilifu. Watu wengi sasa wanaangamia kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo. Sasa tulikuwa tunavaa barakoa moja, bado tunalalamika kwamba hata sayansi yao bado inakataa. Yaani sasa wanabishana wanasayansi. Wanasayansi wengine wanasema barakoa hizi unapoivaa, kwa sababu Mungu alikutengenezea pua, hii pua ni kama filita ya gari, na filita ya gari ikiingiliwa na tope au ikiwa chafu na mavumbi mengi, gari linashindwa kupumua vizuri, kwa hiyo utaua injini haraka. Unaona? Kwa hiyo sasa hii pua ni kama injini, ni kama filita kwenye gari. Na ndio maana ukienda kufanya service lazima uipulizie pulizie. Hasa usipoipulizia vumbi linakaa, tope linakaa, injini inakuwa inavuta, haipati hewa ya kutosha. Kitakachofanyika utaona kitu kidogo kimoja moja kinaanza kuharibika, kinaanza kuharibika. Hasa unapopiga barakoa toka asubuhi mpaka jioni, ina maana yake nini? Mwanadamu anavuta hewa ya oksijeni, halafu anapumua hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ukivaa maski muda wote, ina maana masaa yote yale utakuwa unavuta oksijeni unavuta oksijeni, unapumua carbon dioxide. Lakini sasa kwa sababu lile barakoa halitoi halitoi hewa vizuri, Kwa ina maana ile carbon dioxide inabaki humo ndani kwenye, unakuta mwingine amejifunika namna hii, amekuwa kama sungura na
Sungura mjanja.
hapumui vizuri. Kwa kinachofanyika, unavuta carbon dioxide, yani unavuta oxygen kidogo, imechanganyikana na carbon dioxide. Kwa hiyo sasa utakapoendelea kukaa muda mrefu ukiwa hivyo, tayari ile tena inaleta madhara kwako. Ile hewa ile inageuka kwako kuwa inageuka kuwa tena kama sumu, inaleta shida humo mwilini. Unaona? Hiyo namba moja. Sasa tunaambiwa watu wavae barakoa mbili mbili. Sasa hapo ndio itakuwa jaribu. Na wengine wameshona nani barakoa za vitambaa. Unakuta mtu kitambaa cha suti ameweka barakoa. Yaani ina maana yani hakuna apumui kabisa. Anakwepa nani? Anakwepa corona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alafu watu wengi wanaogopa ogopa kufa ndio hawana imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kufa hatuogopi, lakini sasa unaogopa mno. Na Mungu Biblia inasema hakutupa roho ya uoga. Hii watu wengi sasa wanakufa kwa ajili ya uoga. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja anasema alikuwa na rafiki yake huko Mbeya. Sasa alikuwa na pressure. Siku moja amefika mahali pa kupimwa, akaelekezewa kile kinani cha kupima joto. Alivyoambiwa, akaambiwa hebu kaa pembeni hapa, naona una joto kubwa. Akataharuki, nina corona. Akatoa macho. Hapana, una corona wewe tu kama. Akaanguka chini akafa pale pale. Sasa huyo amekufa na nini sasa?
Amen.
Kwa sababu homa huwa inakuwepo tu, unaweza ukawa na malaria homa ikawa juu. Unaweza ukawa labda ni mama huko katika siku za akina mama, wakati mwingine wengine wanapata homa, homa inakuwa juu. Sasa wewe unaambiwa tayari una nani?
Anakata moto.
Chini umekata moto. Sasa huyo amekufa na nini? Amekufa na hofu. Unaona? Unajua mtu akishakuwa na uoga ina maana anapunguza kinga kwenye mwili. Wanasema wataalamu karibu 30% unaikata ile hofu tu, hofu, hofu, nitakufa, nitakufa. Sasa hivi nilikuwa nawaambia jana, sasa hivi watu wengi sana, kama wewe unanisikiliza na ni mkweli, watu wengi sana sasa hizi wanaota tu ni kuzikwa. Wanaota tulikuwa tunazika wapi? Tulikuwa nimeota ninazikwa, nimeona watu wananiua. Yaani wanaota watu kifo, kifo, kifo. Kwa sababu gani? Tumekipandisha mno, tumekipa cheo. Corona ndio tumeiweka tena yenyewe imekuwa tena ndio kama inaabudiwa. Watu wameingia hofu, hofu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rais Magufuli alisema corona ni nini? Corona nayo itakuwa tu kama malaria tunavyoishi nayo, tunavyoishi na ukimwi, tunavyoishi na kansa.
Amen.
Ni ugonjwa tu wa kawaida na unatakiwa uchukuliwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nasikiliza ripoti moja ya watu wa Marekani, wamejaribu kuangalia uchunguzi, wamekuta kwamba ni kweli watu wakati walikuwa wanasema corona corona wamekufa, kumbe ni wamekufa wengi walikuwa na matatizo, mwingine ana kisukari, mwingine ana shida ya moyo, unaona. Na wakajaribu kufuatilia, je, miezi ya nyuma kabla ya corona kutangazwa, watu, idadi ya watu waliokuwa wanakufa ilikuwaje? Wakakuta ni kama the same. Kwa hiyo ina maana watu wamepublicize na kuleta matatizo makubwa na kuwatisha watu. Sasa mkishawapandia watu hofu ya roho ya uoga, basi ni matatizo, ni matatizo makubwa. Lakini nataka nikwambie neno moja kwamba maandiko yanatuambia ama Mungu anasema kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mpendwa, hiyo barakoa haiwezi kukulinda. Wakati wako ukifika utaondoka na barakoa. Wangapi wamevaa barakoa na wameondoka tu? Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe kumjua Mungu na kumwamini Mungu na kumwishia Mungu. Unaweza kuona maisha ya mtu wa Mungu yako mikononi mwa Mungu. Na Mungu anasema nyinyi watu mliona imani haba, waangalieni ndege wa angani, waangalie shomoro wengi wanaouzwa kwa senti moja, lakini hakuna shomoro hata mmoja, vindege vidogo vidogo vile. Wengine wanasema vigunze, videde, vindege vidogo vidogo vile. Biblia inasema hakuna ndege huyo mdogo hata mmoja anayeanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani anapigwa jiwe na vijana wanaowinda ndege, anaanguka chini bila Baba yenu wa mbinguni kujua. Lakini Baba yetu wa mbinguni, Biblia inasema anatujua sisi watu wake vizuri, Hata ana hesabu ya nywele zetu, hesabu ya nywele zako. Hakuna mwanasayansi awe ni Bill Gates ama ni nani, hakuna mwanasayansi ambaye anaweza akapiga hesabu ya nywele za kichwa chako. Lakini Biblia inasema, maandiko yanasema Mungu anajua hata idadi ya nywele zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wewe usije, kuna watu wengine wameokoka, ni watumishi wa Mungu kabisa wengine, lakini wamejichanganya tena na watu wasioamini. Sasa badala ya watumishi wa Mungu kutoa tumaini, kumwelezea Mungu aliye hai, eh? Rais Magufuli marehemu alisema mwaka jana, akasema kuna watu wengine ambao yani nashangaa, kumbe walikuwa wanatuhubiri tu mambo ya Danieli, mambo ya nini, kumbe mlikuwa mnaongea tu. Sasa hizi kametokea ka corona kamejificha, mnawazuia hata watu kwenda kanisani. Wafungulieni watu wakaabudu, kama nyewe hamtaki, acheni. Waligombana gombana sana na kiongozi fulani wa kidini.
Amen.
Sema sasa watu ni waajabu. Walikuwa wanatuambia kwamba tunaweza kutupa kwenye moto kama Meshach, Shadrach na Abednego. Wako wapi sasa? Wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote, watu wa Mungu tunalindwa na nguvu za Mungu. Sio tu watu wa Mungu, lakini hata watu wengine. Unajua shetani angependa hata siku moja watu wote walale na waamke wamekufa. Hata hawajatubu waende motoni. Yaani mapenzi ya shetani ni kuona hata watu wanatoeshwa ghafla wasiwepo kabisa wote, na watu wafe katika dhambi waende motoni. Lakini Mungu ana nguvu anazowalinda wanadamu. Ulimwengu unalindwa wote na nguvu za Mungu, lakini ule ulinzi unaongezeka sana kwa watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, hupaswi kuogopa. Paulo mtume hakutishwa na kifo, eh? Alisema kufa kwangu ni faida.
Amen.
Kuna mambo mawili yananisonga. Ninatamani nitoke katika mwili huu, yani afe, ili niende nikakae na Baba. Lakini ninapokaa katika mwili huu, basi ni kwa faida yenu, kwa sababu naendelea kuwafundisha na kuwahubiri. Kwa hiyo akamwambia shetani, huwezi kunitisha mimi kunipiga mawe, hata ukiniua nikifa naenda kukaa na Baba. Kwa hiyo ukikuta mtu namna hiyo hana mashaka, anatembea tu katikati ya umati wa watu wamejipiga mabarakoa mpaka kujimaliza. Yeye anapita na hakuna cha corona kinampata. Sasa hapa kama ninavyosema, mimi siongei mambo ya sayansi hapa. Mimi naongea habari ya imani. I'm preaching about faith. Na imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uzima wako, mwenye imani anajua mimi siwezi kuambukizwa shida hii, siwezi kupatwa. Na maandiko yametuweka wazi. Biblia inasema katika Zaburi ya 91 kwamba tauni haitaingia kwenye hema ya watakatifu. Sasa wewe, kwa nini wewe ni mtakatifu halafu tena umeingiwa na hofu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi sura ile ya 91 kuanzia mstari wa kwanza inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, aliye juu ni Mungu. Sasa yule anayeketi mahali pake aliye juu, yani mtu ambaye anamwamini Mungu na anaketi katika miguu ya Baba yetu wa mbinguni, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Utakaa katika nguvu za Mungu na uangalizi na ulinzi wa Mungu. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Shetani anatuinda atumalize na korona. Biblia inasema yeye Baba atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Tauni iharibuyo, tauni ilikuwa ni ugonjwa.